Maji amesema kila kitu. But penye nilikuwa nimekaa, hii event, tusikizane, hii event kwa at the back of my mind nilikuwa nakuja kuongea na boy child. Sawa? Hiyo ndio ilikuwa passion yangu. Because nikikuja mtaa nilisema nataka kuongea na maboys kwanza. Kufika hapa nikapata mademu. Hiyo ni sawa. Si ni sawa? Kwa sababu ya nini? Mimi naamini mzazi ni mzazi tu, na akisikia kuna kitu mahali iko, sisemi mademu hawatumii drugs. Wanaweza kuwa wanatumia ama hawatumii. Lakini issue yetu sana ilikuwa ni maboy child. Because tumekuja kunotice kitu moja. Nimependa hawa maboy wamekaa hapo hivyo. Tunajaribu kuinua huyu boy child because a girl child amekuwa empowered so much. Boys walikuwa wanajituma. Na ujitume na utoke pale nje uonekane. Wacha kujificha, wacha kukaa hapa chini. Hakuna mtu atajua story yako. Hakuna mtu atawahi jua kuna mtu kama wewe ghetto. Unless utoke nje. Mnaelewa wanaume? Tokeni nje bana. Competition iko huku nje na ma girl child wazee ni noma. Ni noma. Bosi yako hapa anapeana opportunity, nani anajitokeza? Wapi ma boys kama ma boy child? Wamemedi tu, tutakuja omoka. Wanatuwai. By the time tunakuja kugutuka, ndo ma CEO wetu, hawa ndo wanatuandika majob. Hawa ndo wako mbele, hawa ndo wanafanya vitu mingi. Sisi tulishazembea, sisi tulishakaanga tu. Tulishakaanga tu base, sisi tunangojanga tu. Siku moja tu ati jaja atatokea. Jaja atokeangi, lazima ndo mtafute. Atokeangi, lazima ndo mtafute. Hata Bible inasema vizuri, seek. Seek. You have to seek. Hakunanga miracle. Mimi sijai believe na kitu inaitwa miracle. Hakunanga. Hata kama wewe ni kiwete unatembeanga hivi, hivi ati lazima uende penye hiyo uponyaji iko. Ama namna gani? Lazima uende uilocate mazee. Lakini boy child, hebu gutukeni, hebu changamkeni. Opportunities ziko nyingi huko. Hawa mabosi wako hapa. Opportunities ziko. Lakini sasa sisi tukikaa chini, ma girl child mimi atakuja anipe aniombe. Aniombe kazi, ananiambie ni aje, unafanyanga mboka, mimi nafanyanga hivi na hivi na hivi. Naweza pata opportunity kwa hiyo nini yako. Kwa sababu yeye ndiye amekaa, yeye ndo namuandika. Una expect saizi maji yametoka kwenye ametoka, tumemuinvite. Ametoka kwenye ametoka, amefika hapa. Mtu wa kwanza kumapproach mambo ya job ni nani? Girl child. Atafanya nini? Ataongea na huyo. Lakini boy anataka kukaa pale nyuma aseme sasa, kuna vile nachora. Unachora nini? Sema kenye unataka. Hakuna kitu unachora. Wewe ambia, ukipata opportunity, sema mimi hufanya hivi. Nimependa vile DJ anasema hapo. Niko na hizi na hizi na hizi. That is the time mtu anaangalia, by the way. Lakini usiseme ati ninachora, kuna kuchora. Ngori ikitokea saa hizi pahali penye tuko na ma female mbele yetu, tutatoka mbio. Utasimama ama utatoka mbio? Utasimama, si ndio? Boy child, it's our time saa hii. Simama baze. Simama mazee. Hiyo story ya kubonga ukiwa hapa nyuma, yes, una air, unasema kenye unataka, kenye una feel, lakini hau show up. Ama dem ndo wana show up. Kitu imeitwa opportunity imejirepresent, mademu wanakaa mbele.
Haikupati.
Hao ndo wanajitokeza. Bosi yako hapa anatafuta mtu mwenye anataka kuact. Anapata nani?
Gaza.
Maboys wako wapi?
Kwa chuo.
Wako pale nyuma, wako chumu, wamekula vako hapo, lakini wanataka kutoka mtaa. Unataka kutoka ghetto, unataka kutokelezea, lakini uko na uoga. Utatokelezea aje?
Wezi.
Si hata uwezi, hutawahi. Hutawahi. Mnacheki? Bosi anasema vizuri sana, uko na talent, yes. Lakini sasa hiyo talent yako, wewe unataka kukaa shauri. Unataka kukaa shauri na talent yako. DJ, wewe unataka tu kumix umekaa hapa.
Mimi nimejibonga.
Lakini unataka kumix kama umekaa hapa mtaa. Toka mtaa. Mtaa ni place ya kulala. Bosi, kwako unaingiaga saa ngapi?
Saa 3.
Kulala. Mtaa tunaingia kulala maboys.
Ile nyumba mimi nalipa keja yangu kwenda kuweka kichwa. Hakuna siku utanipata kwa hiyo nyumba.
Kuamka saa 9 tena asubuhi.
Ndatoka asubuhi, ndatoka na giza, nirudi na giza. We boy child, toka ghetto bwana. Enda Kangemi, enda Tao. Enda hizo ghetto zingine, enda jua wasee huko ni nini wanafanya. Na hiyo talent yenye uko nayo, enda usikie, enda ulearn. Sasa amesema vizuri sana hapa. Enda piga mboka ya bure. Utajua vile utaomoka. Enda piga mboka ya bure utalearn. We toka na hizo mix zako. Ingia Tao. Si upeane hata kwa ma3. Hey, niko na kitu fiti hapa, hebu sikiza. Hapo ndo penye mtu anachomoke. Bwana wako alitoka wapi street? Angekuwa amekaa mtaa ama amekaa vichochoro huko anapiga magamu zake.
Hata yeye si cheza na yeye pia.
Sasa hangetoka. Lakini boy child ni wa show. Usipojitokeza, usipotoka mbele, usimame, usipokuwa hapa front, hakuna penye unaenda.
Opportunity
Na mademo watatuwai. Na watatuwai for sure because opportunity yote yenye inatokea, girl child ako forefront. Ako forefront because hana kitu inaitwa aibu. Hana. Wangapi mmeona hapa kwa matri ndo wana ndo madonda siku hizi mademu? Si wako? Umeona umecheki ma girl child wakibeba takataka huku? Nani ameona ma girl child wakibeba takataka huku? Kwa nini?
Climate works.
Wametoka nje. Lakini ukikaa mahali pamoja pale hakuna mtu anakunotice. Maidha hakuna mtu anakunotice. Hata hii ghetto hakuna mtu atajua uko. Lakini ukitoka nikuja nikutane na wewe pale Mraa, nimepiga piga shughuli zangu. Sasa hiyo ndo nauliza, hey, by the way una huko? Oh, niko shauri. Usi ushajua shauri ama ni leo tu umejua mzee?
Leo.
Si umejua leo?
Wanataka kujua jina Shauri Yako ilitoka wapi kwanza.
Sasa. Atajua shauri aje? Lazima mtoke ndo wasee wajue. Lazima mjitokeze. Kama ni hizo group yenye mnasema mko nazo, piga shughuli yako, make sure inajulikana to the world. Saizi hakuna ati barua tunaandika, saizi tuko na simu. Piga shughuli yako, unaweka kwa mtandao, unaweka wapi zina, lakini usikae mahali pamoja. Hiyo ndio ombi langu sana, because mtu mmoja wa shauri akiomoka ataomosha mtu mwingine, ama wawili watano wenye wataomoka, shauri itaomo. Lakini sisi wote tukikaa hapo tunangojea hawa wasee wakam ndio tutokelezee, tutawahi tokelezea. Si ni sawa sawa? So morali ni hiyo. Mimi nimekaa kuwapatia hiyo hope. Nataka tuanze na kumove. Usikae tu mahali pamoja. Keep moving. We piga mboka yako, piga shughuli yako day by day. Hapana kaa mahali pamoja. Watu watakupea story mingi na kila mtu ako na story. Mse tukisimama hapa aanze kutuambia vile alianza mboka yake mpaka ikakua, tunaweza shinda hapa. Same na bosi pia. Akae tu chini aanze kukuambia sasa, unajua mimi nilikuanga ghetto, alafu nikaanza, nikaanza, nikaanza mpaka nikatokelezea, saizi niko mahali. Ni story mingi. Sawa? So hata wewe mwenye umekaa hapo, wacha kuona ni kama ati sijui uko na awazi. Masaa ni sasa, time ni leo, kesho ni kuto. Mambo ni kutoka. Move, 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 move. Wacha twende tukapatanange wapi? Tukapatanange huko. Lakini moral ni hiyo wasi. Mimi nawapenda by the way. Shughuli yangu mimi napiga. Mimi nikipata shughuli yote yenye inahusu ma youth, inahusu manini, mimi huileta mtaa. Sina any, mtu asikuchoche. Mimi sina any, lakini nda mobilize. Taambia, hey, mazee kuna ma youth wangu wanakuanga mahali fulani, twendeni tu ongee nao. Nafanya job na hawa wasee. Nafanya job na Shabil. Nafanya job na wasee wengine. Yeye nilimwambia tu, hey, ni aje ati niko na issue ya shauri. Nikamwambia ya nini? Unataka kuongea kitu fulani? Hey, shauri kwanza. Mimi mwenyewe nakaa Kinoo, hata nilikuwa nimesimama hiyo mtaa. Unataka kuniambia Kinoo hakuna wase wanapiga ma drugs na nini? Si wako. Lakini kwa nini tunaanza na base kama hii? Exactly. Lazima ianze mahali. Lazima ukumbuke na by the way kuna wase fulani mahali. Hawa wakomboka kidogo wanaweza chomo. Lakini lazima uangalie wale wenye wako chini. Kuja umpatie hiyo hope na yeye atoke. Kuja umpatie hiyo men, umpatie hiyo awareness. Piga yeye shock kidogo ya akili ile, we shtuka. Naye afanye nini? Achangamke. This time hiyo euphoria, hiyo kuvote na euphoria ati unajua ule msee ni msee wetu, ako kwa chama yenye mimi upenda, so utavote huyo jamaa. Utashinda hapo my friend, because huyo jamaa atakuja tu achukue opportunity yako. 5 years amesema ni, by the way amesema kitu mzuri nikiwa nimekaa pale, nikiwa kwa siasa.
5 years ni mingi msee. Lakini 5 years ulikuwa wapi? Last election saizi tumeenda ya tatu, tunapiga tu kelele hapa. Hey, Kasongo, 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 Kasongo. Wewe unapiga tu kelele, yeye mfuko yake every month anaingiza mita plus na wale wengine. Alafu zake ikifurafura kidogo anakumbuka, hey, na shauri kuna kwanga na base. Anakimbia huku mbio mbio. Yaani anaweza iba in a day, anaweza iba kama 5 million daily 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 for 5 years.
For 5 years.
Alafu siku moja anakuja shughuli hapa, anakuja anawapiga thao mbili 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 mbili. Wewe umeona ni kama sijui kumefanya nini. Bro, si mtu chanuke bana. Si tufungue macho. Hii saizi si time ati ya kuambiwa tunaenda hivi tunaenda hivi. Tunauliza maswali. Na napenda hii generation ya saizi Gen Z because wanauliza maswali. Na usinyamaze, wewe ongea. Hakuna bali mtu atakupeleka. Sasa hata nini kubwa atafanya na wewe umesema. Na unajua words are words. Words zikitoka zimetoka. Hairudingi. Express yourself. Sawa sawa. Alafu niwaambie kitu moja shauri. Nataka kuchange mentality ya ile ughetto. Ile mentality ya ughetto ati Saitabau anakam, maji anakam, mtu fulani anakam. Tumeenda kuexpect wale wasi wanaenda kukam through. Watakam through. Una get hiyo mentality? Dependency. Dependency mentality. Ati unategemea mtu fulani atakam ndio utoke, ndio uchomoke. Hiyo mentality weka kando bro. Sawa? Hizo vitu ziko sana ghetto. Na ni kwa sababu ya hiyo company. Tunashindana, tunakutana, tunapatana base pale, tunapiga tu story ya hey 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 hey. Lakini hakuna kitu yote tuna materialize, hakuna kitu tuna materialize. Una get? Tutoe hiyo mentality ya dependency. Ati lazima watu nifanyiwe ndio nichomoke. Mna get? Msee ni kujituma. Mimi najua hii shauri wasee wengi hapa ni wakukam, si ndio? Si ndio? Kila mtu amekam, kila mtu amekam. Si kuna mtu alitoka mahali ama tunadanganyana? Na kuna wenye wamezaliwa hapa lakini maperosi wamekam. Lakini lazima tufanye nini? Lazima utoke, lazima uko kwa hiyo mentality, lazima utoke. Mental, hata si ati physically, lazima utoe hiyo akili yako ndio uweze ku move. Lakini ukikaa tu mahali pamoja every day, every day tunakaa na hope. Watu wanasema, oi, haki Mungu atanisaidia. Unakaa hapo. The only thing you are doing to yourself, you are hurting yourself, you are damaging yourself. Unatoa mpaka ego yako. Wazee huwezi simama, huwezi air kitu yoyote because una feel worthless. Lakini hujatoka upige pale mboka, msee fulani akucheki hivi akwambie, buda. Na unakaa huko na vile bosi anasema hapo. Anaangalia Bonoko hivi, anaangalia na huyu mtu kuna kitu ako nayo. Ako nayo, kuna kitu ako nayo. Lakini kama sasa angekaa huko akipiga mavitu zake, nani angemuona? Tunaelewana? So to change your mentality. Toa hiyo mentality ya kusaidiwa, being dependent. Toa hiyo mentality ya kuogopa, ya kushinda umejifungia mahali. Toka. Piga shughuli yako, toka asubuhi, amka. Hakuna kitu unafanya shauri. Toka, enda Rege, nenda Kikuyu. Uko na time. Bosi amesema uko na time. The only thing yenye uko nayo ghetto ni time. Enda mtaa ingine cheki wase wanafanya nini. Napenda hii story ya Baro, anaitwa nani huyu tall man ule? Unaona bosi, huyo boy. Huyu mjamaa mrefu. Hapana, huyu mjamaa mrefu huyu amekuwa anakimbia kila mahali saa hizi na hiyo urefu yake. Huyu alikuwa Kangemi hapa. Goliath. Sio kiboy kama huyo. Sasa angekuwa anakaa Kangemi huko kwa ghetto, anakaa hapo chini, angeomoka wapi? Si alikuwa anatoka anaenda shughuli yake hapo stage. Wakati hizi nini zilitokea tokea, si ndio penye mboka ilimpata. Sasa kama angekuwa amekaa tu base, yeye amekaa ati mayouth wanabishana huko. Ah, wacha wabishane. Siku moja God atanionekani. Bro, can we get out of our circle? Can we get out of our comfort zone? Kuja nje. Ng'ang'ana na.